Oya, vipi?
Bwana safi.
Uko vizuri?
Mimi niko bomba.
Uko fresh?
Niko fresh kama unavyoniona.
Eh bwana, yeye umetokea wapi?
Bwana, kwanza hapa mimi nimetokea Morogoro na hapo nayeongea naye ni Simba wa Sayuni. Yaani ukija kwa Morogoro pale Jakaya Kikwete nina wanangu pale wananifahamu na pia nafahamika. Yaani ukisema Simba wa Sayuni wanaelewa umemtaja yupi.
Sasa Simba wa Sayuni umetoka Morogoro, umekuja Dar es Salaam, hata jezi mpya hujanunua.
Ni kweli kwa sababu jezi mpya unajua ilivyoingia kwanza iliingia na mapigo makubwa. Unajua Simba ni timu kubwa, kwa hiyo ilivyoingia jezi mpya ikawa ni shilingi 45,000. Kwa bajeti ambayo nikopo nayo na niliyoipangilia kuipangilia kuja uwanjani nikaona ikasheki kidogo. Kwa hiyo nikaamua nitinge leo hii hapa, japokuwa sio mbaya nafanana na wanangu wote nyekundu inaonekana.
Lakini vipi, tiketi umepata?
Tiketi nimekata tayari.
Umekata?
Yeah.
Unayo?
Ninayo.
Iko wapi? Maana usije kwa tupige umetoka Morogoro umekuja kuzurura da. Tuone mambo kwa ushahidi.
Tiketi ipo nyingi tu. Bwana, sisi tunapotoka Morogoro kuja Dar es Salaam hatuji kwa kubahatisha. Tunakuja kwa kufanya kazi. Kwa sababu sisi ni watu wa kazi, wana Simba wanapenda kazi. Tiketi hii hapa.
Wewe kama shabiki wa Simba, mchezaji gani siku ya leo natamani umuone?
Kwanza kwa leo tamanio langu kubwa, japokuwa tayari nishaonana naye mwanangu Tule. Tule namkubali sana, alikuja kucheza Jamhuri hapo na Mtibwa. Piga naye hata picha ya ukumbusho mpaka sasa hivi ninayo. Kwa hiyo Tule namkubali sana. Kuna Tule, kuna Elie Mpanzu. Mpanzu ana moyo mkubwa sana ambao ni wa utu kwanza. Alafu ana moyo ambao nimeona kipindi amekuja Morogoro. Alikuwa kwenye basi lakini ile kuwaita, unajua mchezaji anavyokuitikia hivi, na pia akafungua madirisha mikono. Na kumbukumbu langu kwake Mpanzu, wakati amefungua gate, amefungua mlango hivi ule wa dirisha ya basi, kuna dogo ambaye alikuwa potopo naye, ana kidogo ana matatizo fulani hivi ya akili kwa ambao ukimuona kabisa, lakini Mpanzu aliweza kuonesha utu na akaacha ukubwa wake alionao, kafungua dirisha ile kumpa mkono kama ishara ya kumsupport jinsi alivyo na jinsi ya kumfanya ajisikie amani. Kwa hiyo mwanangu wa kwanza Tule, wa pili Mpanzu. Na pia natamanio sana ningeona hiyo namba 6, japokuwa mpaka sasa sijaipata, lakini natamanio nalo sana kuiona.
Katika wachezaji wapi ambao wamesajiliwa, mchezaji yupi unatamani sana umuone?
Kwa wachezaji wapya bado sijafurahi kwa sababu labda ile karate yule karate si karate, umeona?
Karate ndo nani?
Kateso. Kateso yule Kaleso kutoka Mamelodi.
Kaleso. Ndio.
Kidogo yule katokea alichezea Mamelodi.
Ametoka?
Sawa.
Ndio.
Hapo timu ambayo alicheza nao nyingine japo sijaifuatilia sijaifahamu, lakini nilifuatilia akiwa yuko Mamelodi.
Ndio.
Kwa jinsi alivyocheza na kupiga piga kwake mpira amenifurahisha na kitu.
Ndio.
Japokuwa Nanga anasema tumesajili kitambi, ila sio kitambi, ila atakuwa ni funzo kubwa sana.
Yule
Atawafundisha tarehe ya Juma ngapi, ya Jumatano.
Yule.
Yeah.
Unavyoona mali ipo?
Mali ipo kwanza, simuona minyimbuliko na mikimbio anayo. Ana na mikimbio unaona kabisa ni fantastic.
Hii ni mali.
Yeah, yani mpira upo na anapewa pasi zinaonekana.
Lakini jezi za watani wenu mmeziona?
Jezi bado anasubiri sana. Simuona uzi wa Simba, hata wana Simba wote wamependeza nyekundu ile inaonekana. Yaani unafikiri kama tuko Spain vile.
Umependeza kasoro wewe.
Ni hiyo kweli, lakini naona hata mwenyewe nimependeza japokuwa na jezi ambayo simuona kwa nilivyong'aa. Ana scout umeona hapo hizi jezi ni nzuri, hizi mpya ambazo ukizivaa kweli umeona inakutight na unaonekana kama uko Ulaya, umeona? Lakini mimi sipo nje mbali na hapo. Napotoka hapa lazima nichukue niondoke na jezi. Yaani nimekuja mimi lakini jezi lazima niondoke nayo.
Kwa hiyo kama shabiki wa Simba huoni aibu unaenda kwenye tamasha kubwa la Simba Day, umetoka Morogoro unashindwa kuvaa hata jezi mpya kutoka Jayrutty?
Kwanza tathmini nilipotokea na mpaka nilipofikia ni mapenzi makubwa sana kwa wanangu wa Simba na Simba yenyewe. Ni jinsi gani ninavyoikubali Simba na ni jinsi gani ambavyo sijataka kuiacha nije niitazame. Kwa hiyo kulingana na jezi yangu ya msimu huu uliopita na jezi ya msimu huu mpya, na imani kila kitu kinakuja kwa wakati wake. Na tuombe sana Mungu atupe uhai na uzima, ila yote yanawezekana chini ya jua. Jezi ya Simba 45,000 nimeweza kuja hapa Dar es Salaam, nishapanga bajeti zangu na sio leo ndo naondoka. Mimi kesho nitakuwepo Dar es Salaam. Jumatatu ndo natoka. Ni bajeti gani niliyoiweka kukaa hapa Dar es Salaam? Kwa jezi ya Simba na uwezo wa kuinunua vizuri. Kwa hapa ninapotoka hapa na mama baada ya mechi lazima atatoka na kitu, na lazima atatoka na jezi ya 45,000.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Au sio? Mimi nashukuru sana bwana. Wanangu wa Dar es Salaam tumefika Morogoro hapa, toa support hapa kwa wanangu wa Simba. Ila tuko pamoja. Leo Kenya Police wanakufa goli 4 na wakishangaa kidogo zikishuka 3. Mpanzu kambani, Oulu anaingia kambani.
Yule yule anemdharau, mdharau mwiba unamchoma. Doumbia hilo ndio litakuwa striker tishio Tanzania hapa. Lile litalishwa, litalishwa, litalishwa. Unajua ukiwa katikati na watu wenye ufanisi unalishwa, unakula sana. Kwa hiyo Doumbia atafunga sana leo.
Mimi nikushukuru sana.
Sawa, thank you sana.